بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الثناء والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tasa chimo katika chuo cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, chinakhpita Kitabu al-Jinayat. وعن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل عبده قتلناه، ومن جدع عبده جدعناه. رواه أحمد والأربعة، وحسنه الترمذي، وهو من رواية الحسن البصري عن سمرة، وقد اختلف في سماعه منه. وفي رواية لأبي داود والنسائي: ومن خصى عبده خصيناه. وصحح الحاكم هذه الزيادة. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقاد الوالد بالولد. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه، وصححه ابن الجارود والبيهقي، وقال الترمذي: إنه مضطرب. تفضل شيخ عبد الرحمن.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sitasa chimo katika kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, chimo katika kitabu al-Jinayat. Ishtakhtala hadithi عن سمرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile: من قتل عبده قتلناه. Maana ayi muntu tamublo tanawe inawe hurri, ambo inawe milki, ambo inawe mtana na muntu mingine, ambo inawe mtanawe wake ndiye inawe, yani maana kasdi ya hapa hadithi, yani ayi muntu tamublo, yani ومن قتل عبده قتلناه, naish tamubla. ومن جدع عبده جدعناه. Jada'a, yani maanaye kuwaye tamtindo ayi mahala karka malungoye, tamdirsho chintu dibu karka malungoye, nasish tamdirsha dibu karka malungoye. Isa رواه خمسة وحسنه الترمذي، وهو من رواية الحسن البصري عن سمرة، وقد اختلف في سماع منه. وفي رواية لأبي داود، رواية أبي داود: ومن خصى عبده يعني قصيناه، وصححه الحاكم هذه الزيادة. قصى أي قصيناه في القصاص، يعني هذا يعني muntu takfanyo qisasi, mtanawe naye shitamfanyiza qisasi. Tambe isa tena, وقصى يعني هو أيضا يعني الذكر, chiwaye mdirshi dhakariye chintu nasi shitamdirsha chintu. Isa tena, hadithi hii ni katika ahadithi yani التدليس min hadi, kaksani hada Hasan al-Basri takkasa عن سمرة, tamkasa tukdi kamana. Isa tena yo مقاصد التدليس kaksani hada, yani omuntu mudallis الشيخ, yani hutasawara omuntu waye pokelo kake hadithi watini chahapache hapendi kumdhukura o sahabi, o إيهام علو السند, na kuonyesha kuwa ile sanadi ni ali, o إيهام كثرة الشيوخ, kuwaye masheikhi ni wingi, izo zote huturusha, au محاولة تحسين الحديث, na kufanya iyo hadithi kwao ni sura, o kuwa o muntu ndakaso, yani utasawara kwa hada muntu usafirile ningi pete hadithi ningi, o يقصد الشيوخ يعني باسم الشيخ, ambo udhukura sheikhi. Tena riwaya mudallas tetesi katika iyo hadani Baiquniya, yani hadithi غير مقبول، لأنه kaksani hada illa chiwaye hadile min kasize, yani ka ijenino ka sheikhi, ambo chiwao yile katika Sahihaini takuwa ghaliban takuwa kasize ka sheikhi. Isa tena, hadithi hii tena maanaye chiwaye muntu tinzile ayi udhwi malungo ya mtanawe naye utindoa udhwi chiwaye fanyize kisasi naye ufanyizowa kisasi.
Isa tena hal maana baadhi ahli alilm hada alhurru yuqtalu bilabdi qisasan, yani omuntu hurri chiwaye mublele mtana naye hubluwa qisasan. Hiyo tena yani ni madhhabu ya Dhahiria, wakhtarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni katika madhhabu ya yani Dhahiria na ikhtarahu Sheikhul Islam Taymiyyah. Dalili yao mujitu hadi wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, yani muntu takublu nafsi naye takubluwa apa tena takulawanganowa nawe mtana ambe nawe hurri takulawanganowa ayi nafsi. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi almuslimuna tatakafau dimaahum, Islamu wonte mazi yao ni moi, tayimo farki kwa uni mtana uni hurri tambe ambo uni usharifu uni yani wadhi' taku wonte wantu ni sawa sawa kamujitu subhanahu wa ta'ala. Wa qila qawli ya pili anna al-hurr yuqtalu bil-abdi illa idha kana sayyidan lilmaqtul, yani omuntu ohurri chiwaye mublele mtana hublowa illa chiwaye omuntu mublele mtana o chiwaye ni sayyidie, chiwaye ni sayyidie haublowi ndiye sayyidie, yani mtana iyo ndake ni kana maliye yani. Iyo madhhabu al-Hanafi, iyo madhhabu ya Hanafi hadi tena anna rajulan dalili yao qatala abdahu mutaammidan, yani mublele mtanawe kakasti wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaladahu wa umira an ya'tiqa raqaba, bishila garbashi nanko faramila kuwaye kufanya itqu raqaba sajisio wa dalili hiyo wa leselo dalili hiyo, lakini ni dalili yani dhaifu. وقيل أيضا أن الحر لا يقتل بالعبد مطلقا، إنما يعني أن الحر لا يقتل وحر haublowi بالعبد مطلقا، chiwaye mublele aslan yani hurri mublele mtana haublowi mutlaqan, yani tayofanywaye yani hambilo tomola qima ye mtana oyo mtana o qima ni kamu pesa hiyo utomolo hiyo. Qawlu aljamhur, qawlu Malik na Shafi'i na Alhanabila. Dalili yao ya ayuha alladhina amanu mujtadu kutiba alaykum alqisas fi alqatla alhurr bilhurr, hadila yani hurri bilhurr walabdu bilabd, namtana bimtana yani waluntha biluntha. Sasa tena hadajisio aya hii kakisajisio tena hada hayublo, hiyo ni madhhabu ya jamhuri ahlul ilm. ولهذا يعني لكن الانعقاد الإجماع في قتل العبد بالحر، إجماعي yilo kwa hujuza kwa kubluwa mtana ka hurri. Hadithi Ibn Abbas la yuqtalu abdu bilhur, yani hiyo nao rawahu al-Bayhaqi lakini dhaifu. Isa tena ni niyo sahiha, alqaulu alawwal ndio asah, kakuwaye muntu chiwaye mublele mtana na hurri au mublele mtana hublowa naye hublowa. Tayib, dalili yao au wantu wa hizo, awalan dalili ya aya yao hadilo ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum alqisasu fil qatl alhurr bilhurr walabdu bilabd. Aya hii maana sababu nuzuli yani hiyo ni muqabala yani fi alaya muqabala, yani chiwaye mublele hurr la, hiyo maana muqabala kaksani hada katika jahiliya, awali jahiliya walikuwa ni chiwaye kabila fulani mublele muntu ayi muntu kabila oyo na kinuto katika andila chiwaye wena nao kabila wingine ublela muntu wao chiwaye wamene muntu katika kabila uje nao humubla, sio dharuri kuwaye o muntu uje mublele wantu sio dharuri, ahamu shay o muntu uni kabila ije. Hiyo walikuwa jahiliya. Kakisajisio tena mujitu shikize aya hii ade chiwaye muntu o mublele muntu hurri naye hubla muntu oyo simereni muntu mwingine kwani na mubla. Kakisajisio tena alaya yani jisio yani alqatilu yani ni muntu ublelo ndio hublowa. Alqawl arrajih yuqtalu alhurr bilabd, hurri chiwaye mublele mtana naye hublowa. Hiyo ndio sahiha, hiyo ndio sahiha. Yani hadithi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qala hadi sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimkazi Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, na kuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yuqadu alwalidu bilwalad, la yuqad yani alwalidu bilwalad, yani hapa hii baina hadithi muttarib Hadithi ini muttarib, yani hiyo katika ni qismi ya dhaifu, lakini ikhtalafu fi riwayatihi wa sanadihi, yani wakhalifeni, yani riwaya ya hadithi hii na sanadihi, yani wakhalifeni. Isa tena alqaulu tena alqisas, alqawad maanaye ni alqisas, yani maanaye chiwaye wa mzele mublele maanawe, yani haublowi mzele oyo, yani la yuqad, yani la yuqtassu alwalidu biwaladihi, yani hafanyizo chiwaye mublele maanawe haublowi, la yuqtal alwalidu bilwalid fi alqisas. Hiyo tena ni madhhabu ya jamhur ahlul ilm, yani dalili yao ni hadithi hii, dalili yao ni hadithi hii, na hadithi hii ni dhaifu taban. An-nususu fi wujub albir alwalidain, yani النصوص ziro hadithi nyingi zo bir alwalidain kaksa jisiyo tena hakadrowi kuwaye na kublowa mzele chiwaye mublele maanawe, yani kaksana hada iyo qisas yunafi yani bir alwalid sababu fi wujudi waladihi, o mzele ni sababu ya maana oyo kwako katika dunia, ndiye sababu tena haiwi sababu kuwaye towowa mzele oyo kaksa sababu maana oyo haiwi sababu. Nanko alhikma min alqisas hiya azzajr warrad', yani iyo hikma ni katika iyo kisasi muntu kwaye na kurebua chikazafanya jawabu kana izo wazajr, lakini shafaqatu alubuwa yamna'u dhalik, o baba na harisi na rahma, yani hureba lamna iyo kaksa jisiyo tena haublowi mzele, iyo madhhabu ya jamhur. Qila, yani kauli nyingine, alwalidu yuqtalu lilwalad idha qatala amdan, chiwaye mzele ndiyo ublelo kakasti mublelo maanawe nayo hublowa. Iyo ni madhhabu ya Imam Malik, madhhabu Imam Malik. Waqila aidan alwalidu yuqtalu biwaladihi idha qatala amdan mutlaqan, yani chiwaye mublele maanawe kakasti mutlaqan hublowa. Iyo ni madhhabu ya Dhahiria na riwaya ya Imam Ahmad. Wa dalili yao mujud hadia wannafsu binnafs, yani chiwaye muntu wakatabna alayhi anna an-nafsa binnafs, ay muntu hublo nafsi nayo hublo nafsi. Ama hadithi Umar ni dhaifu, hadithi Umar ni dhaifu. Na kadhalika aidan ama ta'lili yao hadilo anna alwalidu huwa alladhi sababu, yani fi, yani o mzele oyo sababu huwa alladhi qatala nafsahu, ndiye ublele ruhuye mzele oyo. Kaksani hada maadama ublele wantu ndiye ublelo nafsiye ruhuye, so kuwaye na kublowa kaksa maanawe ndiye ublelo nafsiye, ndiye fanyizo irtakib fanyizo jarima iyo. Kadhalika iko ijma'i chiwaye mzele fanyize zina na manashikewe hublowa, iyo ijma'i naye ntasa ntamubla tena isa tena jisaye tena chiwaye nanko ublele maanawe ha ublowi hai. Iyo ndio kauli arrajih as-sahih, chiwaye umzele mublele maanawe naye hublowa, lakini la budda an yutaharra, yani kulangalowa sababu chiwaye mublewe. Umuman yani yashmalu iyo aya, yani yashmalu alwalidu wa in yani ala hata umzele chiwa ilu chiwa ni wa ankule chiwa ay mtu mwingine na omana chiwaye mublele maanawe maanawe mzaziro ambo maana manashike mzaziro yonte hublowa kaksani hada yani. Na kadhalika riwaya iko yani Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban wal Bayhaqi, wa iko ziada katika hiyo nafsi hadithi, la yuqbalu shahadatu alwalid wala tuqbalu shahadatu alwalad, yani mzele halawi shahidi ya maanaye, wala kadhalika alaks, wala yuqta'u alwaladu yadahu idha saraqa mala walidihi, yani umzele chiwaye bozele mali ya maanawe hatindowi mkonowe, yani hatindowi mkonowe. Hiyo nao ziada katika hadithi hii ilo watakudhukura, lakini sheikhu hapa. Naam. Wa hadithi an Abi Juhayfa qala qultu li Ali hal indakum shay min alwahy.
Sikusoma hapa Sheikh.
Soma, naam, tafadhali.
Okay. وعن أبي جحيفة قال: قلت لعلي رضي الله عنهما: هل عندكم شيء من الوحي غير القرآن؟ قال: لا والذي فلق الحبة وبرأ النسمة، إلا فهم يؤتيه الله رجلا في القرآن وما في هذه الصحيفة. قلت: وما في هذه الصحيفة؟ قال: العقل وفكاك الأسير ولا يقتل مسلم بكافر. رواه البخاري. وأخرجه أحمد وأبو داود والنسائي من وجه آخر عن علي، وقال فيه: المؤمنون تتكافأ دماؤهم.
ويسعى بذمتهم أدناهم، وهم يد على من سواهم، ولا يقتل مؤمن بكافر ولا ذو عهد في عهده. وصححه الحاكم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جارية وجد رأسها قد رض بين حجرين، فسألوها: من صنع بك هذا؟ فلان فلان، حتى ذكروا يهوديا، فأومأت برأسها، فأخذ اليهودي فأقر، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرض رأسه بين حجرين. متفق عليه، واللفظ لمسلم. تفضل شيخ.
Hadithi Abu Juhaifa قال: قلت لعلي. Abu Juhaifa hade ndiye muzizo Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali, هل عندكم شيء من الوحي؟ يعني أنتم أهل البيت، يعني معناه يعني هل nishikiliza عندكم شيء من الوحي، يعني خاص، يعني من الوحي غير القرآن، shokwa Qur'ani, yani jawabu nyingine, yani iko wahi shokwa Qur'ani? قال: لا. Ali radhiyallahu anhu hade tachina wahi shokwa Qur'ani. لا والذي, nankuna kulapa Ali radhiyallahu anhu, والذي فلق يعني الحبة, maana atilo iyo, فأخرج منه نباتا, yani itomelo iyo, thimari iyo nikujoa iyo, falaqa maana Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye atilo iyo zar'i iyo tomelo, yani thimari iyo, وبرأ النسمة, خلق النفس يعني والخلق, يعني كل ما فيه روح, yani iyo ndio yani برأ النسم, إلا فهم يعطيه الله, illa chiwao ni fahamu Mujitu jisa subhanahu wa ta'ala waye nasuluhu mpo رجلا في القرآن, yani fahama katika Qur'ani iyo nusus ya shar'iyya, illa iyo fahamu iyo tu, ama wahi yingine ntachinao shokwa Qur'ani. وما في هذه الصحيفة, sahifa yani iyo sahifa iyo yao wanao yandishila iyo tena sahifa iyo yani ni chintu yandishila Qur'ani, ni karka iyo sahifa yandishila chintu yani karka Qur'ani. قلت: وما في هذه الصحيفة؟ Iyo mambe sahifa tena yimoni? قال, kaumake mambile iyo sahifa yimo العقل. العقل maana diya, yani kutomolowa diya, وفكاك الأسير, chiwaye muntu Islamu washishilo wazungu, naye muntu oyo kutomolowa pesa jisaye kulatoa, yani iyo fikaku الأسير, iyo maanaye. وكذلك أيضا يعني وفكاك الأسير، ولا يقتل مسلم بكافر, yani haulowi muntu Islamu chiwaye mublele zungu. رواه البخاري. Tena hapa إلا فهما الذي رجل في القرآن, kasani hada iyo fahamu Mujitu subhanahu wa ta'ala humpa waye nasulo karka wanadamu Qur'ani, kasani hada iyo fahamu ya wanadamu suo moi, لأنه سئل عن القرآن، الناس يختلفون في فهم القرآن, wantu wao wanakhalifana wao na fahamu ya Qur'ani, بحسب إيمان العبد, yani jisa imani yo abdi omtana oyo, لأنه kasani hada iyo Qur'ani ni nuru Mujitu humtila qalbi ya madamu waye naksulo kwaye na kumona. Na kadhalika ni sababu, ziko sababu muntu yani mtulo fahamu iyo ya amali salih, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye o muntu amaliye ni ningi, Mujitu hadi ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. Yani iyo tena التدبر والتفكر في كتاب الله, muntu ufanye tadabburi, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته, muntu ufanye tadabburi ufahama Qur'ani sa sura. Na kadhalika قلة الصوارف والشواغل, chiwao muntu so mashghuli ningi, yani ukalente ufahama Qur'ani, الفهم الغزير والمكتسب yani. Ama adamu muntu chiwaye chitana fahama yo Qur'ani, أولا huwaye naku نقص العلم, ilmuye ni naqisi, ambo التقصير في الطلب, yani kwaye talabuye yani تقصير, yani في القصور في الفهم, سوء الإرادة, ambo والقصد, chiwaye qasdiye ni mbovu, na kadhalika الذنوب والمعاصي, yani jisa hadilo Imamu Shafi: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتى لعاصي. Tena وما في هذه الصحيفة, yani waliko waraka yandishila kao waliko hapo iyo maktub, yani قيل العقل, yani الدية, yani تفصيل أحكام الدية, yani fanyiza tafsili ya ahkamu ya diya, وفكاك الأسير, na o muntu chiwaye shishila na kwaye kufanywa fidia. وكذلك لا يقتل مسلم بكافر، كل مسلم من ذكر أو أنثى وعدل أو فاسق, ayi Islamu nawe mubli ambo muke nawe adli ambo nawe fasiki haublowi Yani chiwaye mublele kafiri. Muslimu ni nani tena? Man yashhadu an la ilaha illa.